Ni katika insaf na uadilifu wa Qur'an. Qur'an imewatendea uadilifu walio wachache ambao wameamini na kuijua haki. Alqillatu almu'minati alalima, alqillatu almu'minati alalima, wachache hao walioamini wanaojua haki. Allah akawafanyia insafu na uadilifu kwa namna ya kunasibisha ujinga na upotofu kwa viumbe wengi. Yaani hakuwanyima wachache kuwaonyesha kwamba nyie mko kwenye haki, na akaeleza wazi wazi kwamba wengi ni wajinga wamepotea. Min sunnatihi ta'ala fil khalqi dhuhuru a'da'in min al-insi wal jinni lil anbiya'i wa atba'ihim lianna al-haqqa yu'rafu bi dhiddihi min al-batil. Ni katika taratibu na mwenendo wa Allah aliouweka kwa upande wa viumbe kudhihiri maadui miongoni mwa watu na majini. Maadui hawa kudhihiri mbele ya mitume na wafuasi wa mitume, kwa vile haki inajulikanwa kupitia kinyume chake ambacho ni batil. Sasa ili haki ieleweke, lazima wapatikane watu wa upande wa pili watakaopambana na haki ile na kuleta batil. Ile batil itaiweka wazi vizuri haki, kwa sababu mchana unawekwa wazi vizuri kujulikanwa na usiku. Anaijua mtu tofauti nzuri zaidi baina ya mchana na usiku kwa kupitia vitu viwili. Wama fadulat yumnaka laula yasaruha, na usingepata ubora mkono wako wa kulia lau kama si kuwepo wa kushoto. Lakini umeonekana wa udhaifu wa kushoto ukapata thamani mkono wa kulia kwamba huu ndo wenyewe huu na una nguvu. Kwa maana hiyo kitu kwa kinyume chake hueleweka zaidi. Wanakuwepo watu wa dalal, na kwa sababu dalal ni kiza, upotofu ni kiza na balaa, basi watu wa hidaya na uongofu wanaona sasa tumo ndani ya nuru na wenzetu wanateseka, wanaona mateso wazi wazi yako kule upande wa pili. Alquranu sadiqun fi akhbarihi adilun fi ahkamihi, Qur'ani ina ukweli mtupu katika maelezo yake na ina uadilifu mtupu katika maagizo yake na hukumu zake. La yu'tharu fi akhbarihi ala ma yukhalifu alwaqi, haipatikanwi kabisa katika maelezo ya Qur'ani, huwezi kupata kabisa kile kinachoenda kinyume na uhalisia. Kila kilichoelezwa kwenye Qur'ani ndicho kinachokubaliana na uhalisia. Wala fi ahkamihi ala ma yukhalifu alhaqa, wala halipo kabisa wala halipatikanwi katika hukumu za Qur'ani, haipatikanwi hukumu yoyote itakayoenda kinyume na haki. Kitendo athara ya'thuru kinaenda na ala, athara ala kwa maana ya kupata kitu na kukigundua. Ndio hapa akasema la yu'tharu fi akhbarihi ala ma yukhalifu alwaqi. Kitendo hichi kimekuja katika Suratul Kahfi aliposema wakadhalika a'tharna alaihim, na namna hiyo hiyo tuliwafanya watu wawapate Ashabul Kahfi ili wakiwagundua pale walipo na wakaona yale maajabu yatawapa imani na yaqini ya kwamba kiyama ni haki na kinakuja zake, na kwamba atafufua watu kama alivyowanyanyua Ashabul Kahfi katika mazingira ya ajabu. Kwa al-uthuru ala shay'in ni kukipata kitu. Kwa huwezi kupata ndani ya Al-Qur'an ubatilifu wowote wala uongo wowote. Hukumu zake zote ni haki na maelezo yake yote ni ukweli mtupu.